Tangu unatoa hit nyingi na sasa hivi umekuja kwenye mziki. Maana kwa nipe experience yako kwa mpaka sasa kwenye game ya kuproduce. Kuna hela zile ambazo mlikuwa mnazihitaji, zile ambazo zilikuwa zinatakiwa zitengenezwe ziwe.
Hela bwana, hela zipo, lakini sio kama matarajio ya watu wanavyokuwaga wanatarajia. Unajua mtu kuna watu wengine wakipishana na mimi barabarani, nasema ha, wa Genius wanatembea kwa mguu, ushakuta. Hiyo ni kwa sababu tayari nimeshakuwa na jina kubwa, lakini mafanikio labda wanadhani hawayaoni, lakini si kama kile wanachokitazamia kwamba mtu ukifanya hit song basi ushapata yale mapesa ambayo ni sawa sana mgodi, mtu anaweza akachimba shimo likawa refu sana, sio kwamba ndo kupata madini. Kwa hiyo wapo wanaofanikiwa wanapata, lakini pia wapo ambao hawafanikiwi kwa sababu unajua sasa hivi watu wanajaliwa sana, watu wa artist anakuwa na CV kubwa sana kuliko producer, lakini bila kujua behind kwamba artist bila yeye kufanyiwa kazi nzuri basi nyimbo yake haiwezi kwenda. Yaani hata kama angekuwa anaimba kama malaika lakini haijapitia kwa producer, basi kazi yake haiwezi kwenda. Yaani mimi nikiharibu kazi yake sio nzuri. Lakini CV kubwa zinakuwa kwa wasanii. Hiyo ni kwa sababu ya watu ambao tayari wameshajitengenezea hiyo kitu. Nadhani ubora wa producer wameanza kutengeneza wenzetu kule kwamba producer ana CV yake, ana ukubwa wake. Producer hata ukimlipa milioni 20 kwa nyimbo moja bado si kitu, kwa sababu wewe nyimbo yako itakuingizia pesa mpaka siku unaondoka duniani.
Kwa upande wako wewe umefanya hit song nyingi. This time around Jay Melody anaonekana ni miongoni mwa wasanii tishio kwa sasa hivi kwa sababu amekuwa anatoa hit back to back. Kwa mfano ukimzungumzia Jay Melody, umetoa naye sijui Mahuba Huru, sijui Nakupenda, sijui ngoma gani, Najieka, zote umeproduce wewe. Kuna ubaya mtu akihisi kama wewe unamiliki hela nyingi kwa sababu umetoa hit nyingi ambazo zinamuingizia msanii fedha nyingi?
Ndio maana wanasema hivi, ukubwa wa pua si wingi wa makamasi. Ushanielewa? Ndio nimefanya hit nyingi, lakini inategemea tumefanya hit kwenye wakati gani. Sijui unanielewa? Mtu unajua kuna wasanii wengine wanakujaga mpaka wewe unamlipia nauli, eh? Unafahamu hilo? Kuna wasanii wengine wanakuja kasa, ha Genius, mimi huwezi amini hata nauli sina. Sitaki kumtaja, kuna msanii mwingine wa kike alikuja, alikuwa anadaiwa mpaka na bajaji. Msanii mkubwa anadaiwa na bajaji, amekaa mpaka saa 10 kwangu hapa. Hana shilingi 5,000 ya bajaji. Ikabidi mimi nimtolee pesa ile aondoke. So kufanya nyimbo nyingi hakumaanishi kuwa nimepata pesa nyingi, hapana. Ila tuko njiani kwenye kupata hizo pesa nyingi. Alafu kwa sababu mimi huwa sio mtu wa kuchoka kwa kulingana na maisha niliyoyaishi. Kwanza mimi hapa nilipo najiona kama milionea. Unajua mimi nimetoka maisha mengine machafu sana. Kwa hiyo mimi najiona kama vile nina mapesa kibao, hata kama na shilingi 1000 mfukoni, kwa sababu mimi nimetokea kwenye sehemu ambayo shilingi 100 huwezi kuipata kirahisi.